Viwanja ambavyo vinafanyika mashindano ya Samia Cup. Of course tuko na Mutima, Mutima wangu yuko hapa, Kings Music wametoka kucheza hapa, tutuambia matokeo yametoka vipi na tuzungumza naye mengi kuhusiana na career ya muziki wake. Hi Mutima, uko poa?
Mambo? Uko fresh?
Mzima?
Mzima.
By the way, karibu tena hapa katika viwanja ambavyo yanafanyika mashindano ya Samia Cup na hongereni kwa mchezo wa leo.
Asante.
Mmeshinda, mmefungwa?
Tumefungwa lakini kufungwa si tatizo kwa sababu kuna kufungwa, kuna kufunga. So kila kitu tunapokea.
Okay. Si ndio?
Yeah.
Wapi umeona kidogo kuna changamoto au next time mnarekebisha?
Nadhani changamoto kama nilivyoona, lakini wachezaji wetu walikuwa wana sijui kwa mpira wanasemaje, wanakaa mbele sana, walikuwa hawaendi goli. Yeah.
Hawalindi goli lao.
Hawaendi goli yao.
Si ndio?
Yeah.
Ila umejisikiaje kuona hii pressure ya football na wasanii?
Kwangu mimi si kitu cha kwanza.
Okay.
Nadhani mara ya pili kwa sababu Samia Cup ya last year nilikuwepo.
Kumbe kabisa.
Yeah, nilikuwepo. Yeah, si kwamba ni mgeni hapa. Nilikuwa naangalia gisi mchezo inavyoenda. Mpaka sasa hivi naendelea kuangalia. Yeah.
That time hukuwa Kings rasmi kama msanii, ila alikuwa anakuja, ila alikuwa za ndani.
Yeah, nilikuwa msanii lakini nilikuwa bado sijatambulishwa. Yeah.
Okay. Kwa kumbe unapajua vizuri hapa.
Yeah. Mimi mwenyeji. Yeah.
Sawa sawa. Hapa kuna interaction ya wasanii wengi, Bongo Flava, Singeli na wengine ambao hawapo kabisa katika lebo ya Kings, lakini mnakutana hapa kwa pamoja.
Okay. Okay.
Nataka kufahamu huwa mnazungumza maybe kibiashara?
Nimekuja hapa bado sijaona wasanii, sijui maybe kwa sababu sizunguke. Lakini nimekutana na Keituga, of course Keituga ni my brother, so yeye ndo nimekutana naye. Lakini wengine bado sijakutana nao. Na bosi wangu sasa hivi niko naye, lakini wengine sijawaona bado.
Si ndio?
Yeah.
Kumbe Kituga familia bado still.
Of course, Keituga ni mtu wangu sana.
Aha.
Yeah.
Yaani kumbe mnaongea hata kama yeye hayupo Kings.
Yeah, tunaongea sana.
Si ndio sasa?
Ananipa ushauri, ananipa some idea, so tunashauriana.
Si ndio?
Yeah.
Mutima, zungumza na Watanzania, umeachia kazi, tuko katika mwezi wa Ramadhan. Vipi tukimaliza mwezi kuna jambo jingine linakuja maybe?
Yeah, of course kwa sababu ni mpango ni kwamba kila mwezi ni kutoa nyimbo. Huyu mwezi wa Ramadhani of course zimekuwa mwezi wa Ramadhani, sasa hivi siwezi kuachia nyimbo, lakini nadhani mwezi wa tatu Ramadhani ikiwa imeisha, kuna nyimbo nzuri ambayo inatakiwa kutoa ambayo itapendeza zaidi kuliko zingine zote.
Acha bwana.
Yeah, naomba Watanzania tu wakuwe ready.
Si ndio?
Yeah.
Nilifanya interview na Bruce Melodie wakati ameingia Tanzania na nilimuuliza swali anajisikiaje kuona amesainiwa msanii kutoka Rwanda hapa Tanzania na Alikiba na nini.
Okay. Okay.
Kwa upande wake ame appreciate sana, amesema ni kitu kizuri na amefurahishwa na hilo jambo. Anataka kufahamu huko Rwanda vipi ambavyo amepokea swala la wewe kuwa msanii ambaye umekuja kusainiwa Tanzania na of course una hizo blessings kutoka kwa wasanii wenzako huko.
Okay. Of course walifurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho si kila mtu ambaye anapata hiyo blessing ya kusainiwa na nchi nyingine. Kitu chengine hawajashangaa sana kwa sababu tayari washanizoea, wanajua ni mtu ambaye anajua kuimba, ana kipaji. So walivyoona Alikiba alinichukua hawajashangaa sana kwa sababu waliniaminia kwenye kipaji, wanasema she deserve it.
Si ndio?
Yeah.
Comment za mashabiki unaziona lakini
Yeah, nazionaga, si unajua zinakuwa nzuri, mbaya, lakini kila kitu tunapokea tu.
Zipi zinakutisha hususan kwenye zile ambazo wanakushindanisha na wasanii wa kike wa Tanzania?
Ambazo hamna kutisha, kuna tisha, hamna kutisha. Kitu ambacho kinaniboa ni kwamba mtu ananiambia eti enda ulime. Niende kulima kivipi ambaye ananiona naimba kabisa. Kuna comment ambazo nikiangalia mpaka namwangalia mtu, namuonea huruma tu.
Si ndio? Of course Tanzania kuna ushindani wa labels na ukishakuwa label fulani ni ngumu kufanya kazi sehemu fulani.
Yeah.
Mfano haijawahi kutokea since mtu kutoka label ya Kings kufanya maybe Konde Gang au Wasafi. Nataka kufahamu kwako ili swala uli plan before Au after kuwa usha sign pengine unataka kufanya kazi na mtu ambaye ndani ya lebo nyingine, lakini ikawa ngumu kwa sababu ya lebo yako, hususan msanii wa kike mwenzako labda?
Nadhani kwa sasa hivi mambo mapya, so sidhani kwamba kwa sasa hivi nianze kuenda kuzunguka marebo au nizunguke wasanii. Sasa hivi naachia kazi zangu kwanza, kama Mtima wanijue kama Mtima, sababu nikianza kuchanganya na wasanii tasema vipi Mtima, mbona hatumsikii sana?
Okay.
So wanatakiwa kunisikia kama mimi, nitoe kazi zangu waanze kunielewa, then baadaye ndo nitaanza kufanya na wasanii wengine.
Si ndio?
Yeah.
Hongera pia, DM yako nasikia imejaa sana, wakubwa Tanzania wanataka kutambua uhusiano la Mutima.
You guys, I need your support. Inatakiwa munisupport kabisa.
Eh? Okay.
Yeah, naomba support yenu kwa sababu nyie ndo mnaongoza, so I need your support guys, please.
Si ndio sasa?
Okay.
Yeah.
Okay.
By the way, umesema mwezi wa tatu na project yako mpya, watu wangetegemea pengine Ali atakuwemo humo ndani.
Kwa sasa hivi nadhani kama nilivyosema, sasa hivi watu wanatakiwa kunisikiliza sana kuliko kuanza kuweka wasanii wengine. Acha kwanza nitoe kama project 5 ndo nitaanza kuleta wasanii wengine.
Na ile la kuogopa kurogwa ukisainiwa Kings vipi, bado unaogopa kurogwa? Maana nikusikia unasema.
Aha, wewe. Hapana, nadhani ilikuwa sidhani, no.
Si ndio?
Haiwezi kutokea.
Okay.
Yeah.
Mutima, zungumza na Watanzania, zungumza na mashabiki wako, zungumza na wana Rwanda, zungumza na wana Tanzania ambao wanakusupport, zungumza na wana East Africa, sema nao tuko Ramadhani, wakaribishe kusikiliza kazi zako mama.
Naongea na Watanzania kwa sababu tayari nishakuwa Mtanzania sasa.
Okay.
Watanzania wote naombeni sana na nawaomba mnipe support yenu kwa sababu bila nyie siwezi kutoboa. So naomba mnisupport sehemu ambayo mtaona nikurekebisha mniambie, lakini mimi pia nataka kuwapa vitu vizuri ambayo mtafurahia.
Si ndio sasa?
Ya, naomba support zenu, munifollow kwenye IG Mtima Wangu, kwenye YouTube muende ni Mtima Wangu, TikTok Mtima Wangu, Spotify Mtima Wangu, Mtima Wangu tu.
Si ndio?
Yeah.
Till next time, Mutima wangu.
Asante sana bro. Okay.